Majaji dhaifu, majaji dhaifu ni chanzo cha ukiukaji wa haki za watu.
Katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu imeahirishwa kwa mara nyingine hadi Agasti 13 mwaka huu kufuatia hatua ya upande wa mashtaka kuwasilisha ombi la kupata ulinzi wa mashahidi kabla ya kuendelea na hatua ya kuhamishia kesi hiyo kwenda Mahakama Kuu.
Kwa leo Mheshimiwa, tunaomba ahirisho la muda ambao utatuwezesha sasa, kama tutakubaliwa kulinda mashahidi, basi tupate muda wa kuweza kuandaa nyaraka zilizolinda mashahidi.
Lissu ambaye anakabiliwa na mashtaka ya uhaini aliwasili mahakamani hapo mapema leo akiwa na msimamo mkali wa kutaka kesi hiyo isikilizwe kwa mujibu wa sheria au ifutwe kabisa endapo hatua stahiki hazitachukuliwa na upande wa jamhuri.
Mheshimiwa Hakimu, naomba nianze kwa kusema kwamba maombi haya yasiyoisha ya ahirisho ni ushahidi mwingine. Kama kuna ushahidi zaidi unaohitajika wa matumizi mabaya ya judicial process, abuse of the court process, huu ni ushahidi mwingine tena.
Katika hoja zake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Franco Kiswaga, Lissu alidai kuwa upande wa mashtaka umekuwa ukichelewesha kwa makusudi uhamisho wa jalada la kesi kwenda Mahakama Kuu licha ya upelelezi kukamilika.
There is collusion. I charge collusion ya mahakama kwa huu mchezo. Kama hakuna collusion, wakatalie for once. Kama hakuna njama za kuendelea kuniweka mahabusu ili wapange mambo yao ya uchaguzi, wakatalie for once. Thibitisha kwamba mahakama yako iko huru. Thibitisha kwamba mahakama yako haiendeshwi na mawakili wa serikali.
Hata hivyo, upande wa jamhuri uliiambia mahakama kuwa bado unasubiri maamuzi ya Mahakama Kuu kuhusu ombi la ulinzi wa mashahidi, hivyo kuiomba mahakama hiyo ya Kisutu kuahirisha kesi hiyo hadi uamuzi huo utakapopatikana. Hakimu Franco Kiswaga alikubaliana na hoja za upande wa mashtaka na kuahirisha kesi hiyo hadi tarehe 13 Agasti mwaka huu. Hii ikiwa ni mara ya tano kesi hiyo kuahirishwa tangu Lissu aliposhtakiwa rasmi mapema mwaka huu.
Ninaahirisha ili nijipe muda zaidi wa kufanya utafiti wa kisheria na kuja na maamuzi madogo. Kwa hiyo leo sitatoa maamuzi madogo. Naahirisha mpaka tarehe ijayo. Hoja zilizotolewa na pande zote mbili ni zinahitaji muda wa kutosha, kwa sababu pia authorities ambazo zimekuwa cited zimekuwa ni nyingi na zimekuwa zinajirudia rudia nyingine, mahakama inahitaji muda. Kwa hiyo leo hii nitaahirisha. Lakini upande wa jamhuri nafikiri mmesikia hoja za mshtakiwa. Sawa sawa? Yeah. You have to take it with a very serious note. Kama hiyo application ipo High Court, yeah, nitegemea basi iwe hata walau under certificate of urgency kutokana na urgency of the matter, si ndio? Yeah, sasa kama mkufanya hilo ni jukumu lenu sasa. Kama mlivyowasilisha pande zote mbili, mahakama hii haiwezi kutoa directives zozote High Court. Hilo mnalifahamu. Lakini kama hayo maombi yapo, sio jukumu la mahakama hii kutaka maamuzi hayo yatolewe mara moja. Hapana, ni jukumu lenu sasa kuimove hiyo mahakama kuu kutoa hayo maamuzi mara moja. Kama upelelezi umekamilika, hakuna sababu ya hili shauri kuendelea kuwa linaahirishwa muda mrefu. Sawa sawa? Yeah. Yeah. Kwa hiyo ninaahirisha hili shauri mpaka tarehe ijayo, lakini sitegemei kama mtakuja tena na hizi hizi hoja, sitegemei kwa kweli, sitegemei. Kwa hiyo tarehe ijayo, kabla mahakama haijatoa maamuzi haya madogo, wakili wa serikali baada ya kutambulisha jopo lako tanieleza mahakama hii status ya hilo shauri la mahakama kuu. Baada hapo nitaendelea kutoa maamuzi.
Wafuasi wa Chadema walionekana wazi kushangazwa na hatua hiyo.
Wakidai kuwa haki kwa Lissu imekuwa ikicheleweshwa kwa makusudi, hali ambayo inazidi kudhoofisha imani ya umma kwa mfumo wa haki jinai nchini. Kwa sasa macho na masikio ya Watanzania yameelekezwa kwa Mahakama Kuu kusubiri iwapo ombi la ulinzi wa mashahidi litaidhinishwa na hatimaye kuamua iwapo kesi ya Tundu Lissu itaendelea kusikilizwa au kufutwa.